Bwana bali na karibu tena Maujanja Zone, mahali pekee ambapo huwa tuna share njia mbalimbali za kutengeneza pesa mtandaoni kirahisi kabisa. Kwa hiyo siku ya leo niko na video hii ambayo nitakuelekeza namna gani unaweza kutengeneza akaunti ya PAXUM. Kwa hiyo PAXUM ni wallet ya mtandaoni ambayo inakuwezesha wewe kupokea pesa na kufanya malipo mtandaoni kirahisi kabisa. Kwa hiyo alternative ya PayPal, ziko wallet nyingi sana ikiwemo na hii. Kwa hiyo inategemea na platform ambayo unatumia, lakini nimeshaelezea platform nyuma ambayo inakuwezesha wewe kutengeneza pesa kirahisi kabisa, na pesa hizo utazitoa kwa njia nyingi ikiwemo njia hii ya PAXUM. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kutengeneza video hii, na twende sasa tukafahamu namna gani unaweza kutengeneza account ya PAXUM. Kwa hiyo baada ya kuwa umefika hapa, kuna link nimekuwekea hapo kwenye description au maelezo chini. Utagusa hiyo link. Hiyo link ndio itakayokuleta sehemu ya kudownload application hii ya PAXUM, na ukisha download, ukifungua itakuwa inaonekana kama hivi. Nimeona ni vema uka sign in au ukatengeneza account kupitia application, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo baada ya kuwa umepata application yake, utafika mahali hapa tayari kwa ajili ya kutengeneza account. Kwa hiyo utakachotakiwa kufanya ni kugusa sehemu hii imeandikwa open new account. Kwa hiyo ukigusa hapo, okay, baada ya kugusa hapo itakuwa imefunguka kama hivyo, na baada ya kuwa imefunguka itakuuliza ready to open an account. Then utakachotakiwa kufanya, kuna account za aina mbili sasa. Kuna personal, lakini pia kuna chini hiyo kabisa business. Kwa hiyo sisi tutakwenda kufungua sasa ni personal kwa ajili ya kupokea pesa zetu kwa ajili ya yani wewe binafsi, sio biashara. Kwa hiyo utagusa hapo, na baada ya ukurasa wa kufunguka kuna taarifa ambazo unatakiwa kuwa nazo na kuzijaza hapo. Utahitaji kujaza email kama inavyoonekana hapo juu kabisa. Utajaza hapo email, namba yako ya simu ikitanguliwa na country code. Utachagua password na kisha kuithibitisha hiyo password hapo ikilinganishwa na sifa ambazo zimetajwa hapo chini, na baadaye tutaendelea hatua zinazofuata. Kwa hiyo tukijaza hizo hatua haraka haraka tuone inavyoenda. Kwa hiyo baada ya kumaliza kujaza taarifa kama inavyoonekana hapo, utagusa kitufe cha next. Kwa hiyo ukikigusa hicho kitufe itafunguka sehemu ya kujaza information zako zaidi, na information ambazo utakiwa kujaza hapo sasa ni jina lako la kwanza, last name, date of birth, pamoja na taarifa zingine kama address unapotokea, mahali unapoishi, pamoja na nchi. Kwa nitakwenda kuvijaza vyote kwa haraka nikuoneshe hatua hizi haraka haraka. Kwa hiyo utajaza taarifa zako kama hivyo, na hakikisha unajaza kiusahihi. Kama haufahamu zip code au postal code, unaweza kutazama video ambayo nimeelekeza namna gani unaweza kupata zip au postal code. Lakini pia address line 1 utajaza eneo, mkoa au sehemu unapotokea. Hivyo city utajaza, state utajaza kama hivyo, na kisha utagusa kitufe hichi, na baada ya hapo itakuleta uendelee kujaza taarifa zaidi. Taarifa zingine kama namba ya TIN ni optional, kwa hiyo sio lazima ujaze. Okay, baada ya kuwa nimejaza taarifa kama inavyoonekana hapo, utajaza country, kila kitu hivyo, occupation, lakini pia utajaza kiwango cha pesa ambayo unapokea, income. Unaweza kujaza vyote unavyoamua wewe mwenyewe. Lakini hapa kuna kitu cha muhimu, kuna hii sehemu ya source of fund, unaweza ukachagua hapa. Kwa hiyo binafsi nimechagua hii hapa. Binafsi nimechagua affiliate income kwa sababu ndio kazi hizi ninazozifanya na nini. Kwa hiyo baada ya hapo utajaza kampuni hiyo ambayo unataka kupokea pesa, kwa hiyo nimeijaza hapo. Na baadaye ukifika hapa tena utachagua unataka kupokea pesa kutokana na kazi ambazo unazifanya, na ndio lengo kuu la kutengeneza hii account. Kwa hiyo baada ya hapo utagusa kitufe cha chini kabisa cha next.
Na kisha utamalizia haya maswali. Okay, kwa hiyo utajaza maswali hayo namna hiyo, na baadaye baada ya kumaliza hapo utagusa chini kabisa hapo kwenye next. Ukigusa namna hiyo utamalizia kwa kutiki hivi kwamba umesoma hizi na baadaye kugusa create account. Account yako tayari utakuwa mpaka hapo umeshamaliza kujaza taarifa zako za msingi na umetengeneza account. Kwa hiyo kinachofuatia sasa ni kulogin, kujaza details ambazo umezi fill wakati unatengeneza account. Kwa hiyo nikifill haraka. Okay, baada ya kufanya hivyo uta sign in kwa kugusa sign in. Okay, hapa sasa ukijaribu ku sign in itakuwa kama inakataa kwa sababu unahitaji kuactivate account. Yani account uliyotengeneza inabidi uiactivate. Kwa hiyo ukienda kwenye upande wa email zako utaona kuna email ambayo imeandikwa namna hii, no reply hiyo. Kwa ukifungua hapo utaiona imeandikwa welcome to PAXUM, alafu kuna linki hii activate account. Kwa hiyo hapa sasa ukigusa hapa ndio una activate account yako na unaweza ukalogin. Okay, baada ya kugusa linki hiyo itakuleta mahali hapa na utapata ujumbe kwamba your account has been activated. Kwa hiyo unaweza uka sign in kwa kugusa kitufe cha sign in na moja kwa moja itakupeleka kwenye dashboard. Utatengeneza password yako ya haraka haraka ambayo utakuwa unaingilia kwenye application yako. Kwa hiyo utasubiri account ifunguke. Kwa hiyo kuna vitu baadhi unaweza ukaviongezea kwa ajili ya ku strengthen profile yako, lakini mpaka hapa tayari umekwisha tengeneza account ya PAXUM. Kwa hiyo baada ya kuwa umelogin itakuwa ikionekana namna hiyo, ikikuonyesha balance uliyokuwa nayo kwa sasa katika account yako,